Kama basi kwenye maisha yako kuna jambo ambalo linaweza kukuondolea furaha au linakunyima furaha kila ukilifikiria, basi una haki ya kunisikiliza. Kunguru alikuwa ni ndege ambaye anaishi bila furaha kwenye maisha yake. Maisha yake ni ya huzuni na kujutia. Lakini siku moja huyo kunguru akawa ameenda kutembea tu, akakaa katika mti mmoja. Katika ule mti chini alikuwa amekaa mtu mwenye hekima. Kunguru alipofika pale akalia sana, akalia akawa anajutia maisha yake. Na yule mtu mwenye hekima alikuwa amekaa pale chini ya ule mti akawa anamsikiliza. Yale machozi ya kunguru yalikuwa yakimdondokea yule mtu mwenye hekima. Yule mtu mwenye hekima akanyanyua macho yake na kuangalia juu aone ni nani yule alikuwa analia katika mti ule. Alipoangalia juu na kuangalia, aligundua kuwa ni kunguru. Akamuuliza, "Rafiki, nini shida, mbona unalia?" Kunguru akamwambia, "Maisha yangu nina huzuni sana. Maisha yangu sio ya furaha kabisa." Kunguru akamwambia mtu mwenye hekima, "Maisha yangu sio ya furaha kabisa. Hakuna anayenipenda. Kuliko niendelee kuishi hivi, bora kifo." Yale maneno yalimuumiza sana yule mtu mwenye hekima. Akamwambia, "Rafiki, unapitia shida gani?" Kunguru akamwambia, "Hakuna anayenipenda, hakuna anayeniletea chakula, kila mtu anayeniona wala harudi tena kuniangalia." Basi yule mtu mwenye hekima akamuuliza, "Unataka nikutendee nini kwenye maisha yako? Au nikupe maneno ya furaha ambayo yatakujenga kwenye maisha yako?" Kunguru akamwambia, "Sawa, kama utanifanyia kile ambacho mimi nitataka, basi mimi nataka unifanye niwe kama bata maji." Yule mtu mwenye hekima aliposikia vile akamwambia, "Hivyo tu basi kunguru, nitafanya uwe hivyo unavyotaka." Kunguru alifurahi sana, lakini kabla ya hapo mtu mwenye hekima akamwambia, "Kabla sijakufanya kuwa bata maji, nenda kamtafute bata maji popote alipo, umuulize kama maisha yake ni ya furaha." Kunguru akatoka pale kwa haraka sana, akaenda akamfuata bata maji, akamkuta anaogelea. Akamsalimia vizuri bata maji, akamuuliza, "Bata maji, maisha yako si ni mazuri sana?" Akaanza na kumsifia, akamwambia, "Rangi yako nzuri nyeupe ambao kila mtu akikuona anatamani aendelee kukuangalia." Bata maji akamjibu kwa huzuni sana, akamwambia, "Kunguru, kuna rangi nyingi sana, nyeupe sio rangi, sijivunii kabisa kuwa hivi." Akamwambia, "Kama una majonzi hivyo, basi ni nani ambaye anaishi kwenye maisha yake kwa furaha?" Bata maji akamwambia, "Nadhani Kasuku ni mtu anaishi kwa furaha sana kwa sababu ana rangi nyingi mno." Basi kunguru akachukua hatua nyingine kwenda kumtafuta Kasuku. Akaenda akamtafuta Kasuku, akapita katika mbuga akamkuta Kasuku. Akamuuliza, akamsalimia kwanza, "Rafiki, mzima?" Kasuku akamjibu kwamba yeye ni mzima. Akamwambia Kasuku, "Kasuku, umependelewa, una rangi nyingi sana tena za kuvutia. Nadhani wewe ni ndege mwenye furaha zaidi kuliko wengine." Kasuku akamjibu kwa majonzi tena kwa kusikitika, akamwambia, "Kunguru, maisha yangu sio ya furaha kwa sababu kila ninapoishi, kila siku nawaza kutekwa, nawaza kukamatwa na kufungiwa katika vijumba. Kwa hiyo maisha yangu ni ya wasiwasi." Kunguru akasikitika sana, akamwambia Kasuku, "Umejaliwa rangi nzuri, lakini kumbe bado hauna furaha kwenye maisha yako. Sasa unadhani ni nani sasa mwenye furaha zaidi?" Kasuku akamwambia, "Mimi nadhani mwenye furaha zaidi ni Tausi." Basi kunguru hakuchoka. Hatua yake, uharaka wake, moja kwa moja kwenda kumtafuta popote alipo Tausi. Akazunguka katika mbuga, akamtafuta sana Tausi, akamtafuta mpaka akampata. Na hapo alimuona Tausi akiwa amezungukwa Na watu wengi wakimtazama, wakifurahi kuona uumbaji wa tausi, vile ambavyo tausi alikuwa mzuri na wa kuvutia. Hakika kunguru akaendelea kukaa pale na kuendelea kuona wale watu waliokuwa wakimwangalia tausi. Alipoona watu wameisha mahali pale, akaenda kuzungumza na tausi, akamwambia, rafiki, una raha sana na una furaha sana kwenye maisha yako. Kunguru akamwambia kuwa wewe ni ndege mwenye furaha zaidi, kila anayekuja akikutazama basi anavutiwa na wewe. Tausi akamwangalia, akamjibu kwa majonzi, akamwambia, ni kweli mimi ni mzuri, nina rangi nzuri, navutia, lakini sina furaha kabisa kuwekwa katika kijumba hiki. Na sio hivyo tu, manyoya yangu yanatolewa na kwenda kutengenezewa vitu vya thamani, lakini mimi niko tu hapa, sina furaha, sina furaha kabisa kwenye maisha yangu. Kunguru akasikitika sana kwa sababu alitegemea kuwa tausi angekuwa ni ndege mwenye furaha zaidi. Akamuuliza, sasa kama wewe uko hivi na watu wanakuangalia kwa muda mrefu, wanafurahi na una furaha, unadhani ni ndege gani mwenye furaha zaidi? Tausi akamwambia, mimi nadhani ndege mwenye furaha zaidi ni kunguru. Kunguru kwa sababu yeye hafugwi na chochote, yeye hazuiwi na chochote, akitaka kutoka anatoka, anakula kila anachotaka na hakuna mtu anayembugdhi kwenye maisha yake. Kwa hiyo kunguru ni mnyama mwenye furaha zaidi. Hakika yale maneno yaliyotoka kwa tausi aliyosikia kunguru, alishangaa sana, alifurahi sana na akasema moyoni, sikutegemea. Akaondoka mara moja mahali pale akiwa na furaha zaidi. Akafika mpaka pale alipomwacha yule mtu mwenye hekima. Akamwambia, hakika kwenye maisha yangu sitaki chochote, wala sitamani chochote, wala simtamani yeyote. Jinsi nilivyo, maisha yangu yalivyo, basi mimi natakiwa niwe na furaha, na kuanzia leo nina furaha kwa sababu nimegundua kwamba tusitamani vile ambavyo hatuna uwezo wa kuwa navyo, bali ni kuridhika ya kile kidogo na kile tulichonacho kwenye maisha yetu, ili furaha ya milele izidi kutawala kwenye maisha yetu.